Vipi tunafanya ili kuhakikisha kuwa waendesha pikipiki wote wanakuwa na leseni zao? Ukimpa mtu pikipiki kama hana leseni, wewe mwenye pikipiki bado una makosa na wewe utapelekwa mahakamani.
Jeshi la Polisi Zanzibar limeandaa utaratibu maalum utakaodhibiti ajali na makosa ya barabarani yasiwe endelevu. Akitoa ufafanuzi wa uwasilishaji wa takwimu ya ajali na makosa ya barabarani katika ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Mazizini, Koplo Ali Abdalla Juma kutoka kitengo cha traffic makao makuu, amesema utaratibu unaoandaliwa na jeshi la polisi ni kupewa mafunzo upya kwa dereva anayesababisha ajali na kupokonywa kwa leseni ya udereva pindi anayeonekana amekosa sifa za kuendelea kuwa dereva.
Kwa hiyo bado tunategemea akili za madereva, na kwa hichi sasa ndio maana pale sasa jeshi la polisi pamoja na idara ya usafiri na usalama barabarani ilipokuja na mpango sasa kuwa kila atohusika kunako ajali, sio kama atowasababisha ajali, atohusika. Tunaanzia na hawa kwanza, tutakagua leseni zao tena kwa mara nyingine, lakini ukaguzi wenyewe utahusisha uwezo wake wa kufahamu alama na sheria za barabarani. Hawa wanafanyiwa mitihani, wakifaulu wanaendelea na udereva wao, lakini wakifeli watazihudumia tena hizo leseni, manake kwa kusoma. Zipo ambazo zinafutwa moja kwa moja na zinafutwa.
Aidha, amewataka wazazi, walezi na wamiliki wa vyombo vya barabarani wahakikishe wanampatia chombo ambaye ana leseni ya udereva sambamba na kuwa na sifa stahiki za kuendesha chombo hicho ili kuepukana ajali za barabarani kutokea mara kwa mara.
Pikipiki ina mmiliki wake mbali, lakini yeye ameajiriwa kama mfanyakazi au amepewa kama mfanyakazi, vyovyote vile. Inawezekana baba akamnunulia mwanawe, lakini mmiliki wa chombo unapaswa uelewe chombo chako kinaendeshwaje na kinaendeshwa na nani. Sheria ya usalama barabarani kifungu namba 100, kifungu namba 81 mabano 2 kinatuelekeza kuwa kumpeleka mahakamani na mmiliki wa chombo aliyeruhusu chombo chake kuendeshwa, huyo alomruhusu akiwa hana leseni. Sijui nafahamika. Ukiwa unamiliki chombo alafu ukimwambia mtu chukua pikipiki hii au gari hii endesha, huyo mtu ulompa akiwa hana leseni, basi wewe mmiliki na huyo anoendesha, nyote nyinyi mtahukumiwa.
Akiwasilisha takwimu za ajali na makosa ya barabarani, mtakwimu katika kitengo cha makosa ya jinai, madai na jinsia, Asha Musa Mahfuz amesema mlinganisho wa idadi ya ajali za barabarani kwa mwezi zimeonekana kwa asilimia 11.1 kutoka ajali 18 kwa mwezi wa Machi hadi ajali 20 kwa mwezi wa April 2021.
Jumla za ajali zilikuwa 20 zilizoripotiwa. Wilaya Magharibi A imeripotiwa kuwa na ajali nyingi ambazo zilikuwa ni 5, ikifuatiwa na Kaskazini B na wilaya ya Kati kulikuwa kuna ajali 4 kwa kila wilaya. Mlinganisho wa ajali za barabarani kwa mwezi wa Machi na Aprili 2021. Idadi za ajali barabarani kwa mwezi zimeongezeka kwa asilimia 11.1 kutoka ajali 18 kwa mwezi wa Machi hadi ajali 20 kwa mwezi wa Aprili 2021. Mlinganisho wa ajali za barabarani kwa mwaka Aprili 2020 na Aprili 2021. Ajali zilizoripotiwa mwezi wa Aprili 2021 zimepungua kwa asilimia 9.1 kutoka ajali 22 mwezi wa Aprili 2020 hadi ajali 20 mwezi wa Aprili 2021.
Amesema jumla ya ajali 20 zilizoripotiwa mwezi wa April 2021, wilaya ya Magharibi A imeripotiwa kuwa na ajali nyingi zaidi ikifuatiwa na Kaskazini B na Kati.
Chanzo cha ajali za barabarani kwa wilaya kwa mwezi wa Aprili 2021. Mwezi wa Aprili 2021 ajali zote 20 zilisababishwa na kuendesha gari kwa mwendo kasi. Wilaya Magharibi A inaongoza ikifuata na wilaya ya Kaskazini B na wilaya ya Kati. Tunaingia kwenye kipengele cha makosa barabarani. Jumla ya makosa 1281 yameripotiwa mwezi wa Aprili 2021, ambapo makosa 1280 yamefanywa na wanaume na kosa moja limefanywa na mwanamke. Wilaya ya Kati ina idadi kubwa ya makosa barabarani, makosa 203 sawa na asilimia 15.8 kati ya makosa yote yaliyoripotiwa mwezi wa Aprili. Wilaya Kaskazini A Ina idadi ndogo ya makosa barabarani yaliyoripotiwa ambayo ni makosa 36. Hichi ni kielelezo kinachoonyesha wilaya Kati inaongoza kwa makosa 203, ambayo wilaya Kaskazini A ina makosa 36. Kwa mara ya kwanza hapa tunapongeza jeshi la polisi, wilaya Kaskazini A ina makosa madogo kwa mwezi wa Aprili. Tumezoea kila siku tunaripoti kama takwimu, Kaskazini A inaongoza. Tushazoea kama wilaya Micheweni kila siku ndio ina idadi ndogo ya makosa, lakini kwa mwezi huu wa Aprili Kaskazini A ina idadi ndogo ya makosa ambayo yalitokea 36 kwa wilaya zote 11. Kwa hiyo tunapongeza jeshi la polisi kwa kazi zao nzuri walizozifanya.
Akitoa msisitizo, kaimu mkuu wa idara ya takwimu za kijamii Abduli Ramadhan Abeid amesema ni vyema madereva wawe waangalifu wakati wa kuendesha vyombo vya barabarani ili kuepukana kusababisha ajali za barabarani.
Ajali nyingi zinatokea muda gani? Sawa, hii inatupa picha kwamba tunatakiwa tuwe waangalifu wote, madereva, abiria, si watu ambao wanaendesha pikipiki, wanatembea kwa miguu, sawa. Na kwa sababu polisi wanafanya kazi yao vizuri kama tulivyoambiwa, na katika kuthibitisha hilo tumeona kwamba wilaya Chake Chake, Micheweni mjini hakukuwa na ajali yoyote katika kipindi cha mwezi wa Februari, mwezi wa Aprili. Inamaanisha kitu gani? Kwamba hilo kana ufanisi wa kazi zao, utoaji wa elimu kwa wahusika wote. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru sana. Kwa hiyo changamoto bado kwa mwezi wa Aprili, wilaya Magharibi A, Magharibi B na wilaya ya Kati, kwamba kuna umuhimu mkubwa kama ambavyo elezwa hapa na mtaalamu kutoka jeshi la polisi kwamba tuwe makini na uangalifu mkubwa katika matumizi ya barabara.
Ni vyema walezi, wazazi na wamiliki wa vyombo vya barabarani kushirikiana katika suala zima la usalama barabarani. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili kupata habari zetu usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaituni Bakari, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.